Nilisema jana, kuna pahali ukifika kwa usiku unaweza fika pahali, ukishafika pahali uone umefika, ama ukule ushibe. Ninajua watu wengi waelewi kukula kushiba ni nini, ama umebarikiwa mpaka sasa unaona unamsahau Mungu, unasahau kule amekutoa, unasahau kuna siku ulikuwa na shida, sasa unaona ni wewe umejifikisha hapo, unamsahau Mungu. Ni makosa sana. Na nikasema kutapika, nitakuja kukufundisha juu ya kutapika ni nini. Nakuja kufundisha juu ya vision za kutapika, kukumia kwa sahani kuonesha nini zinamaanisha, sababu wengine huko kwa mtandao unauliza kutapika ni nini, mtu anaweza tapika kwa madhabahu. Sasa mambo ya kiroho kama uko kwa roho hauwezi elewa. Ndio nilisema usinisikizange saa yote. Kuna watu wale na unakuwaga wanastahili wanisikize, ndio nanenea, kwa sababu ukinisikiza kama una revelation, sasa utaanza kufikiria maneno ya matapiko ile unaona ukitapika ya kawaida na maneno ya kiroho ni ngumu sana. Ama nikuambie huku maneno ya uchi, ionekana hii uko uchi. Sasa utafikiria maneno ya uchi ya kawaida. Sasa kwa hivyo mambo ya kiroho ni ngumu sana na ni zaidi ni ngumu kuielewa. Kwa hivyo ni lazima uingie deep, lazima uingie deep ujue ama uingie kwa nyumba ya Mungu ndio ukutane na watu ya Mungu waanze kukufundisha. Si hata nikiongea matapiko, niongee maneno ya nguo, umetoa nguo, niongee nini, hautaelewa. Lakini kuna wale wanaelewa niye nasema. Kwa hivyo nikasema kwa mtandao siongeagi na kila mtu. Nikiongea na kila mtu siwezi saidia kila mtu, kwa sababu wengine wako na kujaji, kuna wengine wanielewi, kuna wengine wataelewa, kuna wengine wajui ni nini ninasema. Sababu sasa kama hata hujui Mungu, sasa wewe tutarudi tuongee na yeye nini? Sasa hakuna kitu naweza kusaidia mpaka ujue kwanza, uokoke, ujue Mungu.